Umeoa mke wa kwanza, mmegombana, mmeachana. Mke wa pili, mmeachana. Kumbe mtaani kuna binti ulimchezea, ulicheza hisia zake. Mwenyezi Mungu hajalala, anayaona yale machozi yanakusinikiza yale machozi. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake wanalia, mume wake alomuoa hana ihsani naye, anampiga, anamdhulumu, hela ya kula mpaka agombane, anamdhalilisha, amefuata hawara sehemu nyingine. Huyu mwanaume anamtesa mwanamke. Ndio maana unakuta wanaume wengi wamefungwa mikono, wana madeni makubwa, hadith wala haraj, wana maradhi, hata wakitafutwa nini sababu ya maradhi hawaonekani. Kinachowasumbua wanaume ni machozi ya wake zao. Machozi yako ya aina nyingi. Mwenyezi Mungu pia anatafuta machozi anamhusu yeye, lakini pia anatizama chozi la mwanamke. Anayemdondosha mwanamke machozi, huyu ni muuaji.